Kanairo, mashinani, mashambani, mandani, machuo, machoche. It's your girl Milka Wambui, aka Bobo Actress, on the number one show, Bobo Actress Show, a show that brings you entertainment news, both locally, nationally, and internationally, in both the lives of your celebrities, politicians, your neighbor, your friend, anybody who made it to the headlines during the week. And this is a weekly roundup, and it's yet another week. I get to catch up with you guys. I host you guys in your living room. I can imagine you are watching me from your living space. Oh my goodness, oh my God. Such an amazing way to watch Bobo Actress Show. Remember, I am dressed by the one and only Chantel Collection, sizzling hot dress. Unajua mmekuwa mkiniuliza pale hivyo Bobo pluggers, pluggers. Na mimi lazima niwa plug na the best, eh? Bobo Actress dressed by Chantel Collection. Hair by Lativan Beauty. Unaona? Unaona? Msanii anakaa mwendo wakwa mariro, mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro. Huwezi itwa iriro kama haukai hivi. This is the example of the iriro rĩa ngoro. Whatever that means, if you know what that means, niambie hapo kwa comment section. Anyway, guys, I'm excited to host you. And remember, if you have not subscribed up to this point, subscribe, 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 because you cannot be missing out on the hottest vibe. And also, if you're a returning subscriber, we cannot thank you enough for always returning to engage and interact with our content. And also on our table, Grace, the Bobo Actress merchandise, which is the cup, the water bottle, and of course tuko na hoodies, tuko na t-shirts, tuko na anything, tuko na vest, anything that you will want to, yani ikuwe brandiwe, brand, even you can brand a plate, like just tell us, just holla at me. And also I'm rewarding loyal viewers, returning viewers, wale wao unipata pale hivyo TikTok wananishow, show ya leo iko wapi, na mark na ninaona na kuja tu kuona mnaniulizia hivyo, hadi lini. Until then nitakuwa nikiwa gift one of the merchandise. And also remember, you can support through purchasing the merchandise, because of course naziuza pia. You can support this Bobo Actress ministry. Kama mna support ministry ya 310 J hii, guys, mnaweza support hii through purchasing of the merchandise, ndio mbele ikuwe sawa. I'll be your host and I'm excited to host you. And in my immediate right is my one and only amazing award-winning upcoming billionaire, the one and only handsome, charming Prince Macharia. Hey, mimi nakwambianga one of one.
Ni hata sijiintroduce, nisha introduce. Asha ni introduce.
Oh my God. My man, my man, you're looking sizzling. Oh. Oh, mwanaume siku hizi anaenda akibadilika, akibadilika. Yaani nakwambia kupata mpoa ni kitu poa. These are the signs and symptoms. You're in a healthy relationship.
Bakisha tu kukua ndani ya CX-5 ama Volvo.
Clock it.
Nashuka tu.
Ah.
Ah,
Ah.
Mtu wa
Yaani nilikuja kuona 65 ni 1.5. Yaani hiyo pesa kidogo hivyo.
1.5.
Hiyo pesa kidogo, kwani pesa ni yako? Oh my God.
Mwenye ana watch na unasikia uko na 1.5 ya unashindwa utafanyia nini?
Ebu rusha hii side.
Rusha tu hii side.
Oh my goodness.
KDT.
KDT.
Sha, kuwekea hapo CX-5.
Oh God.
Unaweza sikia fiti. Wewe unataka Demio?
Mimi nataka tu Demio. Mimi sijui ama naogopa gari kubwa.
Kwa nini?
Sioni kama naweza kuwa in confidence nayo hiyo kudrive hiyo kitu yote.
Si ni comfortable. Ni same tu, shida ni size.
Huwezi feel like kama nilikuwa naambiwa na Shigwan my friend ati kuendesha four wheel yenye hata sijui hiyo inamaanisha nini, sio kama the same na kuendesha hiyo gari kadogo. Sasa hiyo gari kubwa si hiyo Mazda CX-5 ni four wheel. So kumaanisha hiyo si sitaweza kuendesha.
Mbona?
Juu ati lazima ubalance, sijui lazima ufanye nini. I don't know kenye alikuwa ananiambia.
Ni same tu, ni vile hiyo ni kubwa.
I don't know, but anyway, kama Mazda ni 1.5, mi naona ni kama hiyo ndo nitaanza nayo, lakini nitaendeshea wapi na vile mi ni muoga.
Wewe utakuwa unaendesha aje?
Nitakuwa nakupigia, oh Masha, oh please.
Na kama mimi niko na yangu.
Hi, my director.
Utakuwa una do.
Ndio director wangu tumetoana mbali na.
Na Deno yuko karibu.
Deno lazima, kama kuna mtu ajeni let down kwa maisha yangu ni Deno.
Sasa hautaenda mahali ulikuwa unafaa kuenda.
Ah, Deno haizi ni let down. Deno hata kama alikuwa anaenda kushoot harusi kesho au watu harusi watajipanga. Atakuja kwa Bobo.
Sasa na siku yenye tu hayuko.
Haiwezi kosa kukua. Deno hajai kosa kukua for me.
Hautaenda mahali.
Hajawahi, Deno hajai.
Sasa utaishi kuendeshwa.
Ah, si nitakuja tu nitokee niache uoga.
Wewe ni muoga. Ah, wewe ni muoga sana. Wewe kwanza uingie tu kwa hiyo upigiwe Ukute saa zile kuna jam.
Unaweza itikia nikubebe?
Saa zile kuna jam magari zinaingiana hivi.
But mi nakwanga mnoma by the way. Unaweza itikia nikubebe?
Mm-mm.
Yaani huwezi ni trust Masha ni kudrive kama ule msana alitubebanga mazishi ya KK.
Mm-mm. Hii.
Anungoro.
Hey.
Na venye alikuwa ana speed hivi na mkono moja alafu anaingia lane.
Ay, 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 ay.
Sha. Huyo ndio mi nataka kuwa driver kama huyo.
Huyo ni kadere. Eh, huyo dem ni ngori.
Unajua nitaja kubeba na nitaweka hii video sasa hapo ukiongea hivi kusema siwezi kubeba. Na sasa hiyo nina spin hivi.
Unaweza endesha kwanza usiku kukinyesha.
Si mi ni confidence. Hey, alafu hujui barabara unaingia wapi. Kenye najua I'll be a careful driver. Nitakuwa very careful. Of course siwezi kuwa careful enough, but as long as it's in my ability, I know nitakuwa careful. Na nitakubeba. Ndio utakuwa comfortable hadi unalala na nakufikisha Nakuru na nakurudisha.
Una overtake trailer, unaona ingine ndio ile inakuja. Sasa unaanza mnaanza kupiga ile hesabu ya niache kuje ipite ama nipite hii.
Kai, naanza kupiga hesabu. Ama nirudi nyuma.
Unajua shida ni hii gari una overtake ukishaifika nusu hakunaga kubako.
Na bado inaenda. Lazima uende.
Lazima tu uende. Na ile ingine ndo ile inakaa.
Na kama ndio hiyo Guy, una panic, unastuka.
Nafinya hiyo kademio kako kanapita tu shua kanaingia.
Kanaingia wapi?
Si kuingia, si una overtake unarudi.
Si ndio ninajua kenye unasema. Sasa hiyo nimestuka nikaachilia kila kitu. Ah! Yesu ndio mimi.
Lakini unapiganga tu hesabu. Unaona ile distance kwenye ile iko, but first time driver unafaa kuona ukiangalia uone gari ingine iko huko ndo unaweza overtake.
Mbali zaidi.
Basi hizo wenye tumezoea unajua hii before ifike mahali inakuwaga hesabu.
Nisijaribu. So hapo inakuanga akili zako.
Na unafaa ujue gari yako kama ina pickingi speed. Juu unaweza kufinya ingine iendi. Unajua yenye una overtake bado inasonga.
Inasonga.
So unafaa ujue hii before ifike nitakuwa nime overtake, hii ingine itakuja hata after 10 seconds ndio ipite.
Na yote 9 10 tunaekangwa tu kwa hizi barabara za God. Acha nikuambie, hata ukakuwa the best inakuanga tu God.
Hata ukakuwa the best driver. Kuna mwanda wazimu anaweza toka na huko na lori akuja tu akung'oe bumper.
Imagine wewe uko tu uko sawa. Ni ukweli. Wacha hivyo. Wewe ushike hivi ukafikiria ndege. Ndege inakangaje kwa hewa hivi? Hata kama akili yote ya mwanadamu iko hapo ndani, kwa hiyo sijui imesema hii ndio inainua ndege ikae kwa hewa. Wewe ushaifikiria? Kama hiyo si Mungu na mtu ako hapo anadoubt Mungu. Kai mimi haki, if you think.
Heri gari unaweza simama ushuke.
Guys, unajua huyu alikataa kupanda ndege tukienda Mombasa, alisema yeye hapendi mambo ya ndege.
Ah, ya, wow. Gari ukisikia imeharibika kidogo, inaharibikanga inasimama.
Ndege.
Hiyo haiwezi simama. Itasimama kwa hewa muunde. Najua ile gari inaharibika unaweza fungwa kwa gari ingine uvurutwe.
Vurutwe. Na hii ndege ukifungua hivi engine yake, niliona hapo kwa social media inakaa complicated, inakaa iko na vitu mingi zinaendelea ndani. Sasa how do they even know ni wapi kumeharibika, maintenance ni nini? Mimi nakwambia mambo ya ndege ni God.
Wanajuanga. Gari itaanza kulialia fani kwa engine, isimame ama upaka ama usukumwe na watu. Ndege unasukumwa na nani? Ni mnaenda.
Unaenda wapi?
Pale ni vua boom. Gone.
Na ndio ninakwambia.
Ati engine ianze kulialia fani na ndio inaifanya ikae juu.
Na ndio nakwambia.
Jua gari italia gu, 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 isimame uweke hapo kando ama usukume iwekwe hapo kando.
Useme acha niangalie.
Ndege mtashuka. Ati shukeni tu inspect. Kwanza mko juu ya Indian Ocean.
Sure. Lakini unajua kwa historia ya ndege hata tunaweza hesabu zenye zimeanguka. It's very kidogo.
But then mara ulisikia ni kaa yenye ilianguka jana ya mizigo ya cargo. Ilipotelea tu kwa maji. Gari ya mizigo.
Kuna ndege imeanguka?
Gari ya mizigo, ati gari, ndege ya kubeba cargo. Ai, ilipotea tu hivyo.
Sasa ndio nakwambia hiyo yote ni goodness and mercies of God. God akifunga tu hivi macho afungue na vile ndege kwa imebeba watu mingi wengi.
Kai watu 200 na.
Inakuwa imebeba na iko na hadi mizigo, mabagi, yaani iko na mavitu imekuwa ndani.
Na watu
Yaani kama hiyo si presence ya God na nguvu za God, mimi sielewi ni nini tunasemanga. Ni hapo watu wameshikilia hiyo ndege au watu wanabebwa, wanafika, wanabebwa wengine na
wangekuwa wameunda train ya kutoka hapa na country zote zingekuwa zimeunda train. Unaweza toka hapa na train uende mpaka US.
mwende mpaka Amerika.
Hata kama itaenda na siku 3.
Ingekuwa poa sana.
Wewe ungeipanda ndege.
Azi.
But hata do you realize hata kwa hiyo gari unaweza kufa?
Train inaweza haribika isimame. Mimi niko na issue na hii kitu ikiharibika.
Nani amekwambia inaharibika? Hiyo kitu vile imeundwa vile haiwezi haribika ovyo ovyo.
Nani amesema?
Ovyo ovyo.
Unaweza kaa hivyo mkienda kulanda, akienda kufinya zile taya zitoke hazitoki.
Oh, what?
Shindwa ni gai. Mtalanda aje? Ikigwara chini vibaya, mafuta imejaa huku kwa wings inawaka.
Inawaka. Wacha hivyo. Pilot anaweza sikia usingizi. Au watu travel sijui 24 hours.
Uzuri wanaekanga autopilot inajipeleka tu yenyewe.
For real? Pia ndege iko na autopilot.
Unafinyaga tu autopilot, kompyuta inachukulia, inaenda tu. Akimaliza kupumzika, but so wanakuanga wawili.
Eh? Anaweza kuwa amefanya hivyo na nimepanda hiyo ndege nimelala.
So wanakuanga wawili, but akishaeka autopilot, unajua ukiweka unaachilia kila kitu una relax.
Eh. Eh? Na amebeba watu 200.
But kuna mmoja hubaki macho in case of anything.
Eh.
Sasa wewe ukishatoshaka kulala, huyu mwingine anadoze, wewe unakaa macho in case.
Kacheni Mungu aitwe Mungu. If you think about it too much kama Masha utaipanda ndege.
Sasa
Hata sisi tunaenda kupanda hizo ndege tukijua inaweza haribika hapo ulikuwa kwa hewa. Na hakuna kitu tunaweza fanya. Wakati wa kuteleza sijui nini tangaje miti yote nyani huanguka.
Sure.
Eh? Ikifika hiyo siku ya kuingia ingia utaingia ingia hata kwa hiyo gari itaharibika naye.
Hata labda ulikuwa umeandikiwa utaumwa na dogi.
Lakini ndege karibika.
Sasa ndege inaweza haribika na iland. Wewe uko umeandikiwa ndege.
Ndege
Ama unaweza tegwa hapa kwa stairs ukishuka ugongwe kichwa uende.
no, na unategangwa ujue, lakini hii siku fulani utegwe uingie ingie.
Na unaenda.
So hizi zote ni grace and mercies of the Lord. Ni Mungu. Ni Mungu tushikilia.
Anga bad, inakuwaga bad.
Hebu tupatie mamambo.
Tashangaa sana.
Twende nalo Masha.
Tuende nalo, iko wapi? Iko wapi? Ah, gai. We. Ziko?
When your director asks for something, you respond. This is what you get.
Kwani we.
In the meantime, tunaweza anza na hizi zangu because Masharia, mziona? Ndio hizo, umeona?
Yeah.
Ye, aoni. Tuanze na zangu because
Hebu anzia. Kwani
we are starting with, and I want to know the issue enye iko si Nanyuki director, si ndio kuna kwa nini? Airbase, si airbase, ndoje ya Ebola something. Hii quarantine ya Ebola. So I want to know the connection between sisi Nanyuki and whatever is happening on this particular story. In this particular story, we will start with Nanyuki, where Nanyuki women seek government support after British soldier leaves them raising children alone. Women who became pregnant by British soldier stationed in Nakuru are now appealing for government support to help their children. The soldiers left, leaving the women to shoulder the responsibility alone. This has sparked debate over who should bear the burden, as every decision in life comes with responsibilities and consequences.
we. Ni kugongwa na kuondokewa.
Sasa before hata ugongwe na kuondokea, who is to blame? Mbona these women wanaenda ku raise issues kwa government of Kenya?
Na wakipeana wa government haikuwa.
And ni nini inakuanga hiyo Nanyuki that kuna hawa wa
Si kuna kuwaga na hiyo military base.
ya,
Alafu Nanyuki ni wazungu wengi wanakaa huko. Wako na maranch manini eh.
but these are soldiers. Kuna military base ya British. Sasa these women, hawa wanawake wetu wameenda ku raise issues kwa government that wamewekwa mimba na hao wa soldiers wakatoroka. So nani anafaa blamiwe? Government? Eh.
So hawa mama.
Kwa nini?
Sasa naona ati hey, unajua wengine hupata ball wakijua hapo wameomoka. Sasa mtu kawa akikupea mimba si unajua anakusort. Namlelea mtoto nini? Kumbe jamani, watu huko ni majonasi.
Rada.
Wazungu ni majonasi.
Eh, ni majonasi.
Ah, mbaya sana.
Kai. Sasa ni nini inafaa ifanywe moving forward?
Si wacha kujipeana peana. Kwani huyo mtu alikutwist mkono?
Aya. Na since hii matter imefika hapo already wamezaa watoto. So nini inafaa ifanyike kwa hao watoto? How can they trace those people? Is it possible? Can the government help in any way?
Kama mtu alikuja na akaenda utamtoa wapi? Si ati atatafutwa Kenya.
So government haiwezi saidia?
Alafu issue ni pia wewe ni mtu mzima.
Si kufosiwa.
Haukufosiwa.
Government haiwezi saidia kabisa.
Inasaidia aje? Ati mtu alikuja akanipea mimba akatoroka. Hata mtu si mtu anaweza cheka.
Si government ndio imeweka hiyo military base huko?
Haufai kumshtaki huku, unafaa umshtaki kwenye yako.
Oh, uende kwa government yao. Sasa mtu ako Nanyuki fare ya kupanda ndege aende akastaki baby daddy.
Sasa si utaolea yako kapointi. Kapointi ni kamzungu kamkenya. Katakuwa keupe.
Na hata ni weupe wanakaa vizuri sana hawa watoto, cheki. Ona vile nika smart.
Ona. Badala ufurahi uko na mtoto mrembo, unampeleka
Sasa anakula ngwashe na ndoma, hana kitu ya kumpatia.
anaenda shule hadi na skati imetoboka na anakaa hivyo.
Alafu nini? So hakuna kitu kenye government inaweza fanya at all at all. Wewe uka advise basi, wewe uka advise government.
Itadu na yuko. Haya, wewe umepewa mimba na mtu na ametoroka ameenda Amerika.
Ikiwa wakunipea na hapa Kisumu, hata sijui nitamtoa wapi, na amenipea mimba, ameni hit and run. Akiingia hivi Kisumu hata sijui kwao ni wapi, tumepatana Nairobi. Ni huyu British soldier.
Kwanza ni soja.
So waache kuwekelea government. Me I feel like government inaweza trace those soldiers back. Juu ndio ina host our soldiers wa British.
Wewe ndiye aende kupewa hiyo mimba. Si mtu alikuja akamuongelesha vizuri na akakubali na akaenda.
Akaenda.
Na unajua mtu tumetoka kupiga naye shu, si umeze pitu.
Unajua ni wananyuki, hata sidhani. I think hata wajue ama kuna vitu.
Yeye alikuwa anasikia poa na mzungu.
Sha.
Sha mimba anajua basi.
So government haiwezi saidia kuraise hao watoto. Juu government ndio imeitikia hiyo military base and these are their outcome. Inafaa isaidie kuraise basi watoto. I feel like government, these women crying for the government, I feel like government inafaa kuwasaidia. Either kutrace the dad hata kama wako for still, because now these are the outcomes of the government allowing the military base huku.
Sasa unaenda kutrace soja. Swali ni ulifosiwa?
Hata kama hukufosiwa, but now it has happened, na ndio hao watoto nimeachwa na wao, na huyu soldier amerudi British, na mimi the only person as an help ni government yetu kutrace this person. Juu government inajua huyu mtu alikuja, siko na records, huyu mtu alikuja huku, ni soja huku, na sasa amerudi kwao. Ikifuatilia government.
Wewe unajua aje ako na watoto watatu UK ama US?
Nani? Huyo mbaba, huyo British.
Wewe mtoto yeye alikuwa amekuja, yako huku kujibamba, yako kazi.
Si hata huyu ni mtoto wake, si ajue kwenye atatoa. Akajibamba akaacha mtoto huku.
Wewe nakuja na kuomba unanipea na kupea, badala ujipange tumetoka mechi, wewe unaanza kusema. Unajua wewe unajua huyo madamu unaweza kuta pia alikuwa amejaribu kuzalishwa na Mkenya anaringa.
Hakuna, usiseme hivyo Masha. Hata niliona documentary ingine kwa these channels hizi za kina international channels hizi za news kama CNN, sijui BBC, those kinds, sikumbuki hiyo channel ilikuwa gani, ikisema itasaidia wale wanawake nakumbuka time tulikuwa tunacoloniziwa, kuna wanawake walipomimba na hizo enzi 1963 huko before, kuna wanawake walipomimba na the colonizers, na hao watu walisharudi kwao, na unaona already zile miaka tuko, and then government, si government, kuna watu walikuwa wanaongea kusema they will help this Nanyuki people. 'Cause mostly I don't know why ina happen Nanyuki, I don't know why, sijui kwa nini inakuanga. Itawasaidia kuwa trace baba zao like after colonization kwenye wako.
Walitresiwa.
So unapata watachukuliwa DNA and then sijui ama ni British wote, kama ushaikuwa na record ya kukuja Kenya, because of course kuna records, mnafanyiwa DNA nyinyi wote.
Hizo ni kuambiwa mnaambiangwa. Wewe ushaisikia? Ushaisikia?
I'm very sure hiyo documentary ikireleasiwa watu walipatana na baba zao na mama zao na wakukaa.
Najua ni colonizers, hiyo ilikuwa rape ama whatever.
Na sasa hiyo ni kitambo.
Saa hii ya saa hii si rape.
Ndio nasemaje, hiyo ni kitambo, na sahii wanaweza trace hao wa baba, si ndio? Na ni wa baba wazee.
Oh mama, point is ale mtoto na ache mambo mingi, hakuna mahali atasaidiwa.
Simbo, Simbo, Simbo.
Sumbua watu hapa.
Na hiyo airbase hiyo itolewe, huwezi sema itolewe. Juu kama kazi ni kutuzalisha na wanatuacha, huwezi sema itolewe.
Hata niko sure hawezi kumbuka ni nani.
Anaweza mama ujua baba mtoto.
Na vile kwanza pengine hapo ni kijana kana kavi kako na nywele hivi.
Ni warembo, mimi naweza.
Mimi hata mimi naweza guy unaona.
Mimi naweza lea. Lakini sasa naona huyu mtoto amekuja ile majukumu ni mingi. Wewe chukulia mtoto si na unajua nakwambia ulete mtoto unaniuliza, hebu niambie.
Anaitwa Kimani.
Kimani.
Johnson Kimani. Andrew.
Ah.
Mtoto anakaa hivyo anakuambia nishukie shai.
Kwani niko nchi ingine?
Ah! Ati Nishugia shai. Na babake ako British.
Unapatana na yeye huko ushago huko. Ako tu na anakaa hivyo.
Ako tu. Unaona vile nikamali.
Na hata yeye mwenyewe ajui. Unajua shida ya watu nini, ona kwanza haka.
Aka ni kazuri.
Unajua shida ya watoto wajuangi wanakaa hivi. Unajua bado ni mdogo. Yeye anaona tu
Hata ajui. Yeah, amefit in. Yeah, amefit in environment amejipata. Na ni karembo.
kwanza haka.
Cheki ya kadem. Mimi hata siwezi shinda nikisumbua government na lea. Hai, kapointi kazuri sana. Anyway, sijui kama unataka kapointi, enda tu udunge kambi huko Nanyuki. Kwa kuna form guys, kuna form. Bora ukuwe na pesa utalea.
Utapewa ka pointi. In other news, High Court has ruled that second wife can inherit husband's estate despite invalid marriage. Baby mamas wamefikiwa. Baby mamas. Sasa wewe ni kuoe tuachane, nioe tena. Ni mimi niingie ingie. Hata kama tuko ifanya harusi ama nini, wewe bado una.
Yeah, and I'm so happy kwa sababu wanaume ni watu wabaya sana. Wamekuwa wakienda wanakuja. Me I'm so happy. Mtu anakuja anajua very well ako married, anakuja anakuengage na huko hivyo anakudanganya ama hata una agree kukua kwa relationship na yeye as a married man. And then akikufa anakuacha kwa mataa na hadi huyu mtu umezaa na yeye. So I very much agree. I very much agree. Niliona kwa comment section the house Ndanga the goat wives. The goat wives walikuwa wameleta shida ati oh, mimi nitafute mali na bwana yangu alafu ati ukuje uachiwe, siwezi kubali. Ati sasa amekufa, ati then the court inasema hii mali lazima igawanishwe nini, ati na tulitafuta mali. Ni uoe bwana ako na tabia mzuri. Otherwise kama bwana wako ako na tabia mbaya, you will suffer the consequences. You will suffer kama bwana wako hawezi kaa na wewe peke yako. Even me being, hata mimi naweza kuwa goat wife. Na bwanangu aende acheat na kwenda side chick, kwenda sijui na bibi, and then hii mambo initendekee. Of course mimi nitasuffer the consequences.
Kwani mtu hawezi kuwa na watu wawili?
Mnaweza, si that's why unaweza oa traditionally.
Na
Ukioa traditionally you are allowed to be with wives. But Kenyan law inasemanga wife moja, certificate ni moja, kama vile unaweza kuwa na birth certificate moja. Iwezi kuwa mbili.
hamwezi kuwa tu. Kwani hatuwezi kaa tu watu watatu kwa nyumba moja? Mimi na mademu zangu wawili.
Mnaweza, si ndio maana unafaa uoe traditionally kama unataka that kind of setup.
Lakini sasa shida wazungu walikuja wakatuweka akili za ufala hapa ati one wife, sijui nini, sijui modern life.
Unajua modern life pia hiyo one wife inakuwa juu ya pia times changed. Kuna magonjwa na mani, so you are lazima tuangaliwe vile tutazi control. Sasa wewe ukijua huwezi hivyo, stick to customary marriage. Haya, wacha bibi yako asijue tu ni yeye, wacha ajue senye una introduce hiyo bibi mwingine na whatever whatever.
Kwa wanaweza kubali.
Of course mimi siwezi kubali. Na hata mimi siwezi kubali, na ndio nasema mimi nikioa bwana ati nikioa bwana akinioa na aende ako na tabia mbaya, mimi ndio nitasuffer consequences za bwana yangu. So hao watu walikuwa na complain huko, unataka huyo mwenye ameachwa na bwana yako ndiye alienda kumdanganya afanye nini? Na wewe pia ni mwanamke, you know.
Kama ameacha 1 billion, kwanza hapo anachuniwa milioni 200.
Wacha tugawanishwe.
Sasa wewe ungekuwa second wife unaweza kubali dozi iende?
Mimi nikakuwa second wife siwezi kubali, na niko in need of the money, siwezi kubali.
You see?
Ninataka kupewa, that's why nasema hiyo sheria iwekwe, isikuwe.
Unaona huyu mtu mwenye ana complain, yeye ndo angekuwa second wife angekuwa anasema hey. Lakini saa hii juu yeye anaona yeye ndio the only wife, ana complain.
But
But ingekuwa yeye ndo second wife,
Anasema ati hizi ni mali wametafuta na bwana yake. Most of the time hata zinakuanga ni mali bwana ametafuta sana juu ulisaidia kumshikia watoto na yeye bwana akatia bidii. Most of the time hizo mali zinagawanishangwa ni zile zenye bwana ameacquire solemnly. Solemnly, kama ni gari amenunua yeye peke yake. Hizo mali ndio au mabibi wao hufuata au ma second wife au ma concubines. Lakini kama mtu amekuzalisha, government ilisema as long as kuna hiyo evidence ya hadi uko nao watoto, unataka hao watoto wakose kupewa na umeshakufa ukaenda zako. Alafu unataka watoto uniache nikite, acha koti nipe mali. Even me nikikuwa goat wife na bwanangu, sasa you guys ndio mtachoose wa bwana wako na tabia mzuri, wasiweke hiyo pain including me, na akikuja ni disappoint nitadu.
complain na hapo, na ingekuwa ni wewe uko second wife ungekuwa umeleta shida, hata wewe unataka nini?
Unataka iwekwe. So let's move on to the next story. So mimi naona hiyo sheria ikuwa poa. We as a man, from a man point of view unaonaje?
Iko kila mtu apate share yake. Ai?
Walai.
Ai. Kwani iko nini? Kwani what is? Ai. Gawia mtu mali yake.
Kuliko kuacha mtu, na ni ukweli huyo mtu alikuwa na bwana yako. Unamwacha anateseka na mtoto wako, wacha agawiwe. Baki watu wakae hivyo. So in other news, In other news, in Nyabisase Secondary School, where teachers and their students were engaging in throwing stones at each other. Nyabisase Secondary School closed after violent student protest over new principal appointment as students and teacher were filmed hurling stones and a dormitory was set on fire.
Wait, ati
Walikuwa wanarushiana na mateachers, alafu hadi unaona sasa wanajificha hivi. Ta, eh? Ilikuwa
ilikuwa maandamano.
Jesus Christ.
Yeah.
Hata walimu wamekuwa goons. Narushiana aje na mastudio.
Wali nini? Walikuwa wanasumbuana juu ya principal mpya aliletwa na wanafunzi walikuwa wanataka huyo principal. One word for that school and the teachers and the students.
Sasa we principal na masomo yako inaingililia wapi? Yaani unajua saa zingine pia kuwa tu na akili na kuwa kitu ya maana. Sasa mmefanya hivyo, mtaanza tena mamako anaingia kwa mfuko ama mzazi anaanza kuincur costs zingine hazi make sense. Jua kwani principal amekuja kusoma? Lakini wacha tu pia ya akili zingine za high school tu zinaeleweka.
Immature.
Hoja hiyo, si hata ulikuwa unafikirianga tu vitu kaa hizo.
Mimi hata sikuifikiria hizo.
Si hivyo, nasema kuna kale tu kaufala ka high school.
Unafikiria ujinga. Ati wakijaribu kutolea uprinsi, ati ama wakijaribu kusema uji haina sukari, yani ndio ni kuzua akili tu kidogo.
Ati ai nikaa shuleni yako na wewe pia uliipata.
Kaa shuleni yako. Yeah, and to the teachers who are kurusha mawe.
Kwani wewe utakosa kujidefend?
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Yeah.
Pigwa mawe ya kichwa.
Alikuwa umeona hizo video? Alikuwa anachukua anarusha, wanarusha ni alafu wanajificha. Then wale wanarusha wanafunzi na wanafunzi, unaona vile maandamano inakuanga. Protest hii side na polisi hii side.
Sasa walimu ndio polisi.
Eh. Na wanarushia.
Ugonge student kichwa anguke akufe.
Inaanza kuwa issue. So mimi na feel na aki hizi shule zime na bado moto zinawaka by the way. Mi bado napatana na incidences za shule zinachomwa. But acha nikwambie, kama mtaki kwenda boarding school, si unaambia mama yako wewe mwenyewe unaenda kuchoma shule, si unaambia mama yako mimi sitaki kwenda hiyo shule juu nitaichoma. Wewe unatolewa, wale wengine waende wenye wanataka kuenda. Just a few individuals. Si ati watu wote hawataki kwa hizo shule. Just 1, 2, 3 individuals. Hao watu vichwa ngumu. So, one word for the students. Mi sijui what led to mnarushiana mawe. Mi I thought mungo nao watoto wameanza kufanya hivyo, mseme tu ifungwe na iende. I don't know what led to that. Rusha ni rushe. Naweza taka kujua what happened. Alafu wakatolewa siaka, walitoka mbio. Hao walimu. Aki mimi guy, aki Kenya yetu.
Sasa ma students sasa wanaona wameweza.
Wanaona wameweza. Ilikuwa mbaya nakwambia. Hebu director wekea hiyo video. Ilikuwa mbaya sana.
Some things are very
But ni akili tu ya watoto.
ni utoto tu.
Sasa nini inawasumbua?
Una complain hata ulipangi hata sio unajilipianga hata fare unapewa na mzazi.
Na uko hapo 4 years. Hata unaopewa. Na uko hapo 4 years. 4 years, 4 years unatoka unaenda. Mimi shule yenye nilikuwa hata naweza kumbuka mashida zilikuwa hiyo shule. Si nilienda.
Unajua wanadhani 4 years ni mingi.
Ni kidogo sana.
Wewe ulimaliza hiyo miaka yote umekaa huku nje.
Imagine nimekaa huku karibu 15 years nje. Huku.
Unakula free.
Ni achana na shule ya wenyewe. Kama sasa ningeenda nichome nichome alafu.
Unakula free. Kila kitu iko hapo.
Yeah.
Si wewe unatoa pesa.
Si wewe umewekwa tu.
Tuna complain principal. Mtu una complain unajua ako kazi.
Ako kazi na lazima afanye kazi yake. So unajua hao hata wana complain labda principal wameletewa anataka kuwapea discipline. Sasa hawataki. Wanataka ikue oh oh oh. So ilikuwa mbaya. So hiyo shule ilikuwa kutupa nitupe. Hey, guys, it was bad. Ilikuwa mbaya sana. Let's move on.
In other shocking news, shock as neighbors discover man storing urine in bottles inside his home after refusing to use the toilet for 2 years. Umeona hiyo video? Zingine hadi inakaa Fanta Orange. Kuko na chupa zaidi ya 100 hapa ndani. Anakojoa hadi kwa inaitwaje tumbler. Hadi tumbler.
Guys, mimi nakwambia hii dunia ya Mungu iko na mambo. Kai.
Kuko na hadi tumbler. Ona.
Ah, mashata kuliona tumbler.
Sasa anakojoa kwa tumbler, anaekelea kwa ingine.
Hiyo ni udevil worshipper.
2 years.
Hiyo ni udevil worshipper.
Na bado kujua kuna chupa zingine empty.
For 2 years. Kwani haiko inafika mahali inanuka?
Kuna chupa zingine empty.
But
Kwanza ameweka hadi fan kando ya bed.
juu harufu.
Kwani anakojoa makojo color different?
Mbona
Kuko na ya red, kuko na ya orange.
Ai, maisha kuongelelea
Hii iko kwa tumbler inakaa muratina.
Okay. I think huyo mtu ako na mental problems. Anafaa apelekwe Mathare
Kitu ilifanya wajue, walisikia tu kunanuka funny.
for 2 years. Ili take 2 years kusikia harufu.
Unadhani kukojoa chupa zaidi ya 100 for 2 years?
Ama huyu si kwa mambo ya choo, huyu ako kwa cult. Juu mbona kupupua alikuwa anapupua wapi?
Hawa hizi wanauzianga watu.
Ama huyu ako na kitu alikuwa anaendeleza.
Kama alikuwa na mix anauzia watu kama nini? Juice ama muratina.
Nauliza niko wapi? Si waulize hawa.
Hizi chupa ni mingi. Ni nini? Si ni makojoo
Sitaki kuimagine ati alikuwa anauzia watu.
for 2 years.
Guys, nyinyi mnadhani hiyo ni nini? Mental disorder, cult, devil worshipping. What do you think that is?
Mwingine anauliza hizi ndio dawa za Wamasai ama kwani ako na how many colors of urine?
Because mimi
Si nimekushow. Zingine yenyewe zinakaa Fanta.
What do you think the problem is?
2 years huyu jamaa ako busy.
Ako biz?
Huwezi kojoa kwa hizi chupa zote hivi.
Ati for nothing. Hadi ako na stock.
2 years.
2 years.
Imagine hujaingia 2 years.
Imagine. Guys, I think the man is ako under cult ama anafanya zile biashara za Nairobi. Unajua watu wa Nairobi wanaweza kuuzia hadi kitu yote, hadi mtu, nyama ya mtu, bora mtu apate pesa. Eh? Uliona vile nani? Sheryl ameoshwa pesa. Umeona?
Nani?
Sheryl Gabriella si alienda hii nini? Competition fulani alikuwa anafanya huko Burkina Faso. Burkina Faso is one of the Western African countries. Sasa walikuwa wanaingia wanafanya mboka za tap tap, hizi live streaming, una rally your supporters. So yeye alikuwa ame represent Kenya, wengine wana represent country zao. Alafu sasa kulikuwa na voting process, walikuwa wanashindania, the winner will shinda 12 million. So kulikuwa na voting process yenye mnataka kuvote ya elimination. So si Sheryl Gabriella amekuja akarally watu, akarally watu, watu wakaenda wakacheza hadi walicheza, akatumiwa gift. Siku ya kwanza ilikuwa poa, akabaki kwa tournament nini nini. So alikuwa aenda wakitoana wakitoana, mkishindana country versus country uwatoe, mnaendelea kusukuma, but pia kulikuwa na voting process, mnavotia ni country gani mnataka ibaki. So if kuvote mlikuwa mnatumia 10 bob kuvote, of which there's no problem because you usually vote with money. Hata hizi zingine we vote. But then again, ati alikuwa akilipa 85,000 daily to that tournament. Ni kama ile ndio I think kila mtu mwenye alikuwa na participate hiyo match alikuwa anafaa wakaambiwa unafaa unalipa 85,000 cash every day. Ndio I think ikuje ilete hii 12 million, ndio sasa ule finally mwenye atashinda apewe hiyo pesa. Unaona? 85,000 daily. So kutoka aende mpaka jana, jana ndio alijua amekoniwa. Juu alienda akapata hiyo site haiko, au wenye hiyo site wapatikani. Hiyo walikuwa na hiyo page ilikuwa inaitwa Battle of Nations. Wakapata haiko. Imetolewa after amerally watu hivi wa vote. Si watu wana vote na hizo 10 bob 10 bob. Si Sheryl amerally, kila mtu anarally watu wao hadi hao wa hizo countries zingine, na ni the best of African countries, best streamers in those countries pia. Here? Sure, wash wash. Wash wash. Mimi nakwambia West African. West Africans ndio inakuanga na Nigerian people.
Sasa kwa Burkina Faso.
Ako Burkina Faso.
Na amekaa siku ngapi?
Ameka I think 2 weeks ama 1.5 weeks.
Na 2 weeks unalipa 85,000 daily.
Daily. Wash wash.
Ngoja tufanye hesabu.
Wash wash.
Sasa amedu.
Si sasa amekuwa stranded huko but atarudi.
We, kwani mtu anatumiaga aje iPhone? Oh.
Ndio hii.
Kurudi back inanisumbua.
Imagine.
Guy, 85,000 times si ni 14.
Hebu mweke 1 week. 7. 7, neka 7 juu sijui amekaa huko for how long.
Kwa hivyo ameoshwa mita na juu 7 days ni 595.
Amekuliwa, ameoshwa. Na bado wale watu walikuwa wana vote. Sasa sisi wenye tuenda kwa tunamvotia kwa hiyo account, walikuwa wamecreate account hadi wanaweka link, wanaonesha mtu. Yaani mtu amekaa chini akacalculate vile atapata pesa yenyu through even kuvote. Ana vote na ameweka hivyo page ya TikTok, mnaenda mnafinya hivyo, mnafinya hiyo link, mna vote. Sure.
Mbona siwezi fikiria kitu kama hiyo?
Ndio ninakwambia hii dunia watu ukiona huyu anakojoa, yani people can do anything to get money. They don't care.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa I don't know how many countries. I think they were 15. 15? Juu alikuwa number 9 by the time anasema hiyo story.
Kwa hivyo hao
So ndio na
watu in short walienda na mita kaa
Waliwaosha.
Walienda na mita kaa 8.
West African countries, mimi nawaogopa sana hao wasee.
Mbona siwezi fikiria kitu kama hiyo?
Imagine kufanyia wale wengine hivyo. It is so bad. Hii dunia ndio nakwambia hata huyu ako busy. Huyu ameko job.
Na sasa wenye hiyo page ilikuwa ya TikTok.
Ilikuwa ya TikTok. Kuna vile mnafanyanga ile yenyu ya mali wewe nimecreate account alafu mnaambia mtu afinye hiyo link hivyo. So unaenda unavotia watu.
Alafu sasa shida wenye page hamjui ni akina nani.
Wenye page waliamka hiyo page haiko, hakuna kitu, site hiyo haiko. After wamesha collect pesa fulani.
Na walikuwa wanatumiwa do wapi?
Akina Sheryl pesa walikuwa wanatumiwa, I think kuna mali walikuwa wanalipa. But sasa unajua walikuwa wanafanya tap tap, then of course sasa hiyo pesa maybe iko shida kulipa juu ulikuwa umemobilize kurepresent Kenya, ni watu wote wanakuja wanakusupport. Oh, people wanakam. But hebu imagine kupea watu pesa hivyo 85,000 kila siku napewa.
Si ako na depression?
Si hata nani director atawekea video akilia. She's not okay and I'm so sorry. And ndio nakwambia people do anything for money. Hata huyo mwenye anakojoa DCI wakichunguza afinywe, ataongea ukweli, atasema ni alikuwa na mtakuwa shocked, hata maybe ni kitu amekuzia.
Hiyo unampeleka, unanipelaje kwa polisi juu ya kukojoa kwa nyumba yangu kwa chupa?
Atasema ni alikuwa anafanya na hivyo.
Kama sitaki kuenda choo.
It is bad.
No, that is invading my privacy.
Na si privacy. DCI wakitaka kujua ni nini huyo mtu anaendeleza na hiyo biashara atasema, because that is not nini normal.
Si normal.
It is not normal. Wakitaka kujua ndio nakwambia utapata ni ameengage na vitu kibiashara mbaya sana. Like people just do anything for money. They don't care. They don't. Sasa hiyo after Sheryl amelipa ndege akatoka huko akaenda huko. Wash wash.
Sasa hiyo pesa yote alikuwa anatumiwa kwa TikTok.
Ewe, sasa hiyo yote alikuwa nayo yeye. Juzi kwanza tuma kwa account yake, bora wameshinda na hizi game. Bora wewe nimekutoa, alikuwa anafanya wanacheza games tatu. Nikikushinda mbili unakutoa hivyo.
Kwa hivyo in short ni kama Ido alikuwa na make TikTok anatoa,
Then anaenda anatoa hii 85,000 ana sijui ana contribute ama analipa. Ndio I think kuja imeki 12 million, mmoja wenyu mwenye atashinda finally atapewa hiyo pesa.
anaitwa Sharp Boys.
West African men hao ndio wanajuanga kuwash ni kusema nini. Those are West African countries. Very, very dangerous. Very, very, very dangerous. In other news, Uganda General Muhoozi Kainerugaba gives Jay-Z 1 week to surrender Beyonce. Says he will take the matter to the UN. He came out right on his accounts, I'm giving Jay-Z 1 week to surrender my wife to me, or else I take this matter to the UN. If Beyonce doesn't even know me, I'm going to mount a one-man demonstration at City Square. It will be called I'm Here Beyonce Demonstration.
Jamaa kuwaga tuna stories za ajabu. Wewe ulisikia alisema hata news zingi channel zingine zifungwe. NTV Uganda zitafunguliwa akisema.
Unajua anaweza sema hivyo kuhusu hizo vitu, maybe political things.
Huyo jamaa
But sasa Beyonce anakaanga hivi, na hii ni mara sijui ngapi nasikia akiongelelea Beyonce.
Sasa surrender Beyonce. Wewe unaonanga vitu anapostingi huyo jamaa?
Ama kwangi sawa. Imagine umekaa hivi, wewe ni Jay-Z umekaa hivi, unapatana na message kama hiyo, what would you do?
Amsurrender afanye.
Wewe kama Jay-Z unaweza, how can you respond?
Naweza mtumia emoji za kucheka. Na ile kitu ya hivi.
Yeye akijiangalia hivi na angalie Jay-Z, anaona anawezana na Beyonce. Yaani mtu amekaa hivi ana fantasize kuhusu Beyonce. Beyonce mwenye ni bibi yenyewe yako hata hizi kaa hivi amuone. Na anasema hadi atatoa demonstration ati give me ati hiyo demonstration itaitwa the demonstration will be called I am here Beyonce.
Enda uoge, wache mchezo.
I am here Beyonce. I am here Beyonce.
Huyo jamaa anaangalianga vitu anatweetingi najishika hivi. Najiuliza babake hangekuwa president, angekuwa just a normal person. Angekuwa anaongeanga hivyo.
Alafu ile kazi amepewa afanye, anafanyanga kweli? Sasa kama mtu anafikiria Beyonce, ni kama tuamke hivi and Ruto is just thinking about Beyonce.
Sasa kama ako hivi na ni tu mtu wa army na babake akimwachia upresidency.
Hey! Kai. Sijui nyinyi wasee mnafikiriaje kuhusu hii story, but hebu niambieni hapo kwa comment section. One word for this man mwenye anatishia. If you are Jay-Z, hebu reply to this man as if you are Jay-Z.
Reply as Jay-Z.
Reply as Jay-Z hapo kwa comment section. Oh my God, it is
Unajua hawezi kosa nini? Hawezi kosa Jay-Z na Beyonce hawezi kosa kuwa ati wameiona.
wameiona, walitagiwa of course.
Hiyo waliiona.
Hizi ni ujinga, hizi ni nini hizi? Huyu alinde nchi ama aende akalale. Hebu tupe hiyo story ingine.
Very,
Sasa tu kucheka.
very not okay.
A man has been stabbed to death after suspect allegedly alipata used condoms kwa nyumba. Kuconfront msichana akamwambia si yeye, ni mabeshte wake walikuwa hapa. A confrontation ensued and that girl ended up stabbing that man kwa chest. Nasikia ati alimdunga huyo jamaa, ukimwangalia hivi unaona shimo. Ni kama wewe ati ni mtu akuje, nimekuja kwako, nimepata used condom, nikikuuliza uniambia si yako, ni mabeshte wako walikuwa wanatumia. Ile kuargue argue. Hai.
Na ni dem alidunga boy.
Eh.
Aki siku hizi mademu wako na nguvu.
Na boy ndiye alipata CD kwa dem, si ati dem alipata kwa boy.
Oh, boy alipata CD kwa dem.
Eh, akamuuliza yeye rada, akasema dem anasema si yeye, ni mabeshte wake.
Eh.
Jamaa aliingizwa kisu yote.
Akageuziwa. Akakufa on the spot.
Kisu shwa.
Guys, akimi relationships. Kai. Kai.
Alikuwa anasema ati yeye aliacha jamaa amesimama kwa mlango.
Na hiyo kisu.
Ati waliargue, yeye akatoka akaacha jamaa amesimama. Kwani jamaa alijidunga?
Hakujidunga. Huyo msichana ni yeye alifanya hivyo. Kai. Na tunawaambianga si lazima ukae na. Inafikanga point gani unaua mtu?
Mimi unaambianga mtu, unajua kuna siku huko unajuana na huyo mtu.
Na huyo mtu.
Tulipatananga tu. We tulipatana. Kwani ni lazima ukae na mimi?
Tena huyu dem juu ameshikwa, amepatikana. Sasa akasikia sasa auane juu ameshikwa makosa amefanya. I don't know ama walivurugana. Labda walivurugana huko ndani.
Lakini mbona udunge mtu?
Ni.
Haya, huu mwingine OCS wa Kasarani, dem, kumbe ni lesbian. Ameenda ameargue na dem yake. Ni fedha ama ni wapi? Kwa amemrusha kutoka sixth floor. OCS amerusha dem yake kutoka sixth floor. Uzuri dem hakudedi. Sasa watu wenyu wamejua kumbe unakuwaga lesbian na wewe ni OCS. Bwana wako anajua kumbe unagonganga mademu, unapiganga mechi na mademu. Hata colleagues wako wanashangaa kusikia kumbe wewe ni lesbian.
Alafu hadi wanashangaa you are even fighting for it. Umegongewa unaenda unarusha huyo.
Si kugongewa, si ni demu yake.
Alikuwa anarushana kwa nini? Juu demu yake amemcheat.
Waliargue
Oh, waliargue.
wakiwa si alikuwa si huko ni kama alikuwa amempeleka BNB wasikie poa. Wacha hivyo OCS. Unajua ilikuwa another round OCS mzima wa hapa hii Kasarani hii. Alimtoa akamrusha hua. Imagine na kudema akudedi.
Ayusi ni Mungu. Ilikuwa how many followers?
Sixth floor.
Hata labda ni
Si upande kwa hii meza ujirushe vibaya uone.
ai. Mi hata sisemi kitu. Yaani mimi imefika mahali mambo za mapenzi zimekuwa too much kwa ukiamka ni hivi, ukigeuka hivi ni hivi.
Sasa hata ukiargue na mtu usiku unakaa na wasiwasi.
Hata kupatana na mtu kwako, hutaki mtu akuje kwako. Sichukue kisu akumalizie na atoke na aende.
Unaweza kaa hivi tu na argue na mtu ukuwa umelala. Mtu tu akudunge tu na atoke.
Kabisa?
Ama mtu akuwekee kitu kwa food. Tunaargue na wewe na anatoka anakuja narudi. Ama we demu unatoka, mi labda sina shughuli ukuje urudi.
Let's hata huwezi kuwa careful Masha. Hata kusema ati let's be careful.
Naweza chukua hata labda unapenda kukula machungwa, nadunga shindano ya nini hapo.
Ni hivyo. Ina heart attack.
Ama ni mafuta unapenda kujipaka uso niweke acid, kuja ujipake ukae.
Ingeingia.
Ama mtu umekosana na mtu ana haya watu ukitembea hivi mtu akuja kurushia acid kwa uso.
Sijui tuta keep off love ama itakuwaje. You guys mnafikiria nini tutafanya in these cases? Zimekuwa too much. Ukigeuka hivi ni hivi, ukigeuka hivi ni hivi, ukirudi
Kwanza hiyo story ya kuuana. Kwanza hata sio, kuna hii ingine hapa ati a man stabbed to death after suspect allegedly finds him with his lover in Kibera.
ingine, hiyo ni tofauti.
Eh.
Hebu sikia.
Ati a man stabbed to death after suspect allegedly finds him.
With his love in Kibera. Guys, na pia
Oh, ni kama mimi nikute mwanaume na ni mu. Sasa swali inakuaga hivi.
After kudunga mtu kisu amekufa, demu yako bado amebaki. Unajua utaenda jela bado tu hata
Atakonda hata ata move on na akue free. Alafu pia hizi cases kama umeona ziko na cheating mingi sana kwa hizo scenarios. Ndio sasa nasema hivi, kama umejicommit na mtu na umemwambia hutacheat, tafadhali see to it that you don't cheat until ile siku mtakuwa officially done, uende ufanye mambo zako. Hizi zinakuja kwa sababu watu wameamua kutocheat, wameamua kuamka tu na kufanya vitu venye wanataka. So unapata mtu anakasirika. Can we maintain faithfulness? Ama ukiambia mtu,
Hata kama mtu ana cheat. It's never that serious unaua. Si utoke.
nilikuja kujua kuna watu hawajui una vile unajua kutake hiyo disappointment, umeshaikubali uko like it's okay, ina happen.
Kuna siku sikuwa najua wambo.
Kuna watu hawajuangi kutake hiyo. Mimi nilikuja kujua kuna watu hawajuangi kutake hiyo. Mimi hata vile nasemanga ati mimi I cannot fight for a man. Kumbe kuna mtu mahali anajua mimi I can fight for my man. Yaani ako ready, yani ameweka hivi hadi kucha kwenda kufight. I'm like,
Unajua utaenda jela, mimi nitaendelea tu kukuwa na mademu huku nje.
kuna watu hawajui kutake hizo vitu. The way we all respond to how those things come is so different. So kuna hawa wenye wanauana ni wenye inawapatanga, unasikia tu yeah, easy.
Imagine mimi nikapata naweza cheka tu. Unajua mi nakuaga na ile roho ya
Life goes on.
kwani mi hujiuliza kwani we before nikujue. Si kuna siku hata I never knew there's somebody like you who exists. We just happen to meet ile una to meet ile tunapatana tu tuna nini. Kwani lazima ukuwe na, mi hujiuliza kwani lazima ukuwe na mtu?
Sasa unaona vile wewe hivyo uko very easy to understand that. Kuna sasa mwenye utakuwa na yeye in love hivyo. Hatajua ku understand hivyo ni nini. Umfanye tu hivi kitu akugeukie.
Ah, nani hata anipate na dema, hata wacha hivyo anatuchinja sisi wote.
Nyinyi wote. Na huyo ni partner wako. Nyinyi wote.
Sasa jameni unaniua, jameni unaniua, jameni.
Imagine.
Uende kukaa jela jameni. Ama uchinje msichana wenyewe, wewe uende jela.
Si poa.
Unajua mimi sitashikwa. Mimi sitashikwa. Mimi nitasema mimi alikuja akatupata, hata ajui nini tunaendeleza.
We mwenyewe kufanya hiyo kitu ndio unashikangwa.
Utaenda, ude mwenyewe ameuliwa, wewe umeenda jela, mimi nitaendelea na kwanza hata ndakuwa na hata natafuta watatu.
Maisha yako imeharibika. So we discourage any form of kujifanya ati unachukua sheria mkononi. We ukiachwa achika, si lazima hukuzaliwa na huyo mtu, ulizaliwa peke yako. Kaa bila. Mi hawa watu wanajifanyanga ni kujifanya. Kama lazima uachwe, achika, wacha kuforce.
Kuna kitu human beings hawajai. Unaona human beings tunakuanga so hard. Unaona kitu inaitwa rejection. Rejection binadamu hajui kuihandle in a good way. Ati rejection, ati wewe nakupenda na kufanyia alafu una
Sasa wacha hivyo. Unaona mimi hivyo nikidate. Nikiona unanipendanga hiyo mapenzi ya ujinga hiyo ya sana. Kwanza hata na I really nakuangalianga maybe sasa ile tu once na wewe tumekosana nikakwambia tuachane. Wewe ni ule mtu huachiki, unashinda umenipigia simu, unashinda umekuja kwa mlango, unashinda umenitegea pale. Mimi wewe siwezi kuachalia.
Kai hata unaweza ogopa kutoka nje.
Mimi hata nishaidate mtu kama huyo, nikampeleka hadi kwa chief kama amenisumbua. Nikaenda nikapewa barua hivi na nikaambiwa niende nimuende na polisi. Ndio mko amekata. Una behave aje? Mimi ati ukijifanya ati ni mapenzi mingi unanipatia ati now this is the love. Mimi will be scaring me away. Mimi sikaangi hapo. Alikuwa masha. Nikigeuka hivi hadi anakuja kunitema hapo kwetu. Hata siku singetoka nje ya gate. Amenitegea pale kwa shop hivyo amekaa na ngoja tu nitoke hivi akuja niongeleshe. Cycle. Alafu ati huyo ndio mtu siku moja unataka kukaa naye.
Si nika ule dem alikuwaga Eldoret ule sijui alikuwa anaitwa Ivy. Ule mwenye alipigwa mashoka akitoka class juu ya mtu kaa huyo.
Yule alipigwa shoka.
Mtu alitoka akapanda gari akaenda hadi huko.
Na shoka amekubajetia. Ndio ninasema hata sasa una date mtu kwanza mimi nikiona mimi nataka ngole mtu tukiachana unaenda wewe hata usishinde ukirudi rudi. Enda enda na usiangalie nyuma. Me, that's my kind of person. Mimi hata sijui mnadilingaje na hao watu wenye aenda anafika hapo anarudi, haezi kabila wewe, ana hayakuli, akai bila wewe, akai anataka kushinda ameblock simu yako, ukimblock amenunua hadi line, ashinde akikupigia.
Anaomba hadi watu namba.
Kila saa hadi anachukua mama yake. Yaani kila saa anataka tu akae akijua wewe. Mimi sipendi watu kama hao. Mimi nakuachanga naendanga. So tukiachana na wewe round 1 nione vile una behave. He, mimi unajuanga wewe you cannot suffocate me with your love. Peleka huko ukapende mama yako. Mimi you cannot suffocate me. Enda na huko. Hiyo ndio inakujanga sasa ina resort to hizi vitu, hizi cases. Mimi hata sipendi kupendwa sana. Mimi napenda wewe nipende tu lakini wewe.
Alafu mtu unafanya hivyo. Hata hamjaoana, ni kudate tu.
Imagine na mmepatana Nairobi, sio wenyu, sio ati ni mtu wa kufa ni kuziki hata till death do you apart.
Ule mtu
Unajua si ati hata ni wewe ashai date pekee. Mbona kwako ndiye ana behave hivyo?
pekee ako na spirit obsession na kujifanya hiyo mapenzi ya ujinga.
Unaona obsession. Hebu endeni muwatch movie inaitwa Obsession.
Ukiwahi ona chali yako anaanza kukwambia ati, "Oh, I cannot live without you," na mkiachana anaanza kubehave, na ni kweli ana behave ni kama hawezi live without you. Eh? Simu anakupigia 91 missed call. Na sasa hiyo mtu ni yeye amekukosea, anataka tu kukaa mkiongea, anataka tu akigeuka hivi ajue uko wapi, anataka tu kila minute ajue, huyo mtu aende na huko ako na mapepo, ako na spirit of death, na wewe ndio atakuua. Wewe mimi sitakangi, natakanga kuwa na mtu. Unaona vile wewe unajua kuachana ni kawaida. Natakanga kukuwa na mtu hivyo. Anajua siku moja itakosa kuwork na tutaachana and it is okay. Mimi sipendi mtu wa kunishindilia.
Na do you know watu hawajuangi hata uachane na mtu mko mnapendana vibaya. Kuna hiyo feeling ya kuumwa, watu hawajai jua hiyo feeling huisha.
Inaishanga.
Hata unapatananga na yeye hivi akiwa na mtu wake na amepewa hadi mimba.
Unashangaa.
Wewe unamuangalia tu, it's just unaona tu, ai, kwani kuna siku nilikuwa
Unamwangalia tu ya. Hiyo feeling inakujanga inaisha.
nakuona.
It's a mind state. Alafu time, ukika kama uoni huyu mtu, ukika kama muongei, pole pole tu, pole pole tu, unakuja umezoea.
Hata uone amepost akidate, hata ukuangi unaona, ah, huyu alishapata mtu, na hiyo story ina nini?
Huku yuko. Inaisha. So guys, tuangaliange our kind of lovers, and also let's try to be faithful partners ndio to avoid hizi vitu, and also pray for the people who you are dating. Juu you cannot be careful enough. Unaweza kaa hivi unadhani, hey, you are careful, umechoose, kumbe huyu mtu sele mnakosana ndio unaonanga pembe saba za shetani, ni the devil in him. Anakugeukia, unashangaa ni huyu. So let's pray for the partners, na ikishindikana let's always live alone. Si mimi na unaishi na hakuna mali nimeenda, I'm okay. And on that note guys, we are coming to the end of the show on a sad note, and rest in peace to the victims involved in those love scams and scandals and love gone sour stories. And we just pray to God that tusiwahi kuwa victims of such individuals in future. And of course, we've come to the end of the show. Remember to subscribe. If you have watched up to this point and you have not subscribed, subscribe. Watu wangu wenye waoni kuja pale TikTok na waona sana, I give you a shout out. I see you mnaniulizia show iko wapi. So unaona ile siku nini one week, hey, karibu anitoe kwa hiyo TikTok nikawaepee show. So guys, nawaona sana na nawapenda sana. I keep doing this for you, and until next time, Saturday 3 p.m. It's a wrap. Be safe, be safe, be mwache kuchinjana.
Mwache kuchinjana bana. Mwache kurushana kwa ghorofa.
It is so sad.